Watanzania wengi wengi, sio wote, hawajui miili yao, hawajui afya zao.
Watu wenye pressure, mtu mwenye pressure anasikia kuna maombi yanafanyika sehemu, anaenda kwa ajili ya maombi.
Sasa unamuuliza mama, mtoto kameza betri lini? Atakwambia jana. Mashuleni Tanzania sidhani kama kunatolewa elimu ya afya
Kwa inahusu wote, wakina mama pamoja na baba na watoto.
wote.
Kwa hiyo
Kama wewe ni mtu ambaye unataka kujua kuhusu afya yako au una shauku ya kujua mwili wako unafanyaje kazi, basi podcast hii itakufaa. Karibu kwenye HNP program, mwongozo kwa ajili ya afya yako, ambako tutachanganua mada za kitabibu kwa lugha rahisi ambayo kila mtu anaweza kuelewa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka kujua kuhusu afya yako au una shauku ya kujua mwili wako unafanyaje kazi, basi podcast hii itakufaa. Utakuwa na mimi host wako Dr. Ladina, niko na mwenzangu Dr. Josephine. So let's do this.
Hebu niambie kwa nini umeamua kufanya podcast, yani kwa nini podcast?
Okay. Aim nzima ya kufanya podcast ni kwamba Watanzania wengi wengi, sio wote, hawajui miili yao, hawajui afya zao. Yaani, na ukitaka kujua, wewe umekaa hospitali, sio? Unajua kwamba kuna mambo yanaweza yakakushangaza hospitali. Unakaa pale unasikiliza kitu na unakuwa huamini kwamba hivi kweli mtu haelewi kitu fulani au hajui kitu fulani.
Yeah.
Lakini tukiwapa benefits ya doubt ni kwamba mashuleni Tanzania sidhani kama kunatolewa elimu ya afya.
Au hata kama inatolewa sio ile, yes, sio
Biology sio practical, unafundishwa tu digestive system, urinary system, lakini ile jinsi ya kutumia hiyo knowledge kwa ajili ya afya yako sidhani kama hivyo. Mifano, unaweza ukawa hospitali, mtoto kaletwa kameza betri, ndio sasa unamuuliza mama, mtoto kameza betri lini?
Yes.
Atakwambia jana. Kwa nini hujamleta hospitali? Atakwambia alimpa kwanza mapapai
Ili imsaidie kupitisha betri, yani vitu kama hivyo.
ili aungue utumbo mzima, aungue utumbo mzima ndo amlete hospitali.
Amemeza shilingi, unampa papai.
So vitu kama hivyo, I feel like tukifanya podcast tukawaelezea watu itarahisisha vitu vingi sana, si ndio?
Au watu wenye pressure, mtu mwenye pressure anasikia kuna maombi yanafanyika sehemu, anaenda kwa ajili ya maombi, alafu anaambiwa kwamba amepona pressure yani.
Sio kwamba tunasema ni vibaya kwenda kwenye maombi, lakini unaenda kwenye maombi lakini pia na dawa.
Yeah.
Tena watu wa pressure na dawa ndio vitu viwili tofauti.
Yes.
Wagonjwa wengi wa pressure utasikia proudly kabisa anakuambia kwamba mimi mpaka nikisikia kichwa kinaniuma ndio nameza dawa, au nikisikia kizunguzungu ndo.
Mifano hai tunayo jamani, tunayo.
Mtu anakuja ana pressure iko 200 kwa ngapi sijui, lakini anakuambia ni mpaka ni kila tu vitunguu saumu pressure inakaa vizuri.
Pressure inashuka jamani. Wengine ni ndugu zetu karibu, tunawajua.
Tunacheka lakini inasikitisha. Honestly inasikitisha.
Yeah, ni kweli.
Watu wanabidi wawe wanajua. Wagonjwa wa sukari pia. Wagonjwa wa sukari bwana anakaa na kidonda chake, anajua nahisi ni watu wengi labda hawajui kwamba ukiwa na sukari ukipata kidonda kinakuwa changamoto kupona. Kwa hiyo inabidi uanze matibabu haraka, lakini unakuta mtu anakuja na mguu wake tayari ushaharibika, probably alikuwa hajui. Kwa hiyo aim ya podcast ndio ni kuwaambia watu, kuwaelezea watu, yani haya mambo ili kila mtu awe anayajua, watu afya zao wazijali, si ndio?
Ni sahihi.
Wawe wanajua jinsi gani ya kujali afya zao. Mtu ambaye anatumia dawa za muda mrefu wajue jinsi gani ya kutumia dawa, wajue vitu gani ni hatarishi akijikuta hawai kwenda hospitali. Lakini pia ajue kwamba akienda hospitali anapaswa kumwambia nini daktari ili apate matibabu sahihi, kwa sababu kuna watu hawajui kujielezea kwa daktari. Mtu sio, na sio kwamba watu sio wasomi, unakuta ni mtu tu msomi lakini hajui dynamics zile za kuongea na daktari kwamba kitu fulani ni muhimu kusema, kitu fulani sio muhimu sana kusema. Lakini vile vitu muhimu mara nyingi unakuta watu wanavineglect kusema.
Na itakuwa inahusu wote, wakina mama pamoja na baba na watoto.
Wote
Kwa hiyo katika kipindi chote hichi tutakuwa tunaongelea wamama, wababa, watoto katika umri zote yani.
exactly. Umri, jinsia zote, umri wote, wanawake, mabinti, wabibi, wababu, everybody. Kwa hiyo nahisi kama itakuwa na manufaa kwa watu wengi sana hii podcast. Kwenye episode zinazokuja tutazungumzia mambo mengi mengi mengi. Hapo tumegusia machache.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo Stick with us, tukaribishe watu, you know. So guys, karibuni kwenye podcast. Hii ni kidogo kidogo, huko mbele tutaongea mambo mengi zaidi. So ijali afya yako, jipende, pata knowledge, maarifa kuhusu mwili wako na jinsi unavyofanya kazi. Karibuni.